Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Baraza la Manispaa Mjini wamepokea ugeni wa madiwani na maafisa wa vitengo mbalimbali vya manispaa kutoka Mafia kwa lengo la kuangazia fursa zilizopo Zanzibar na kujifunza uchumi wa buluu uliomo nchini. Akizungumza katika kikao cha madiwani na maafisa wa vitengo tofauti kutoka manispaa Mafia huko ofisini kwao, naibu meya wa manispaa ya Mjini Khadija Ame Haji amesema ujio wao umekuwa fursa kwa maendeleo katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo kukuza uchumi wa nchi hasa katika sekta ya utalii na uchumi wa buluu.
Na kuweza kuwaonesha mandhari ya hali halisi ya Zanzibar na kuwapitisha katika maeneo yote yale ambayo sisi tumejikita katika masuala mazima ya uchumi, lakini kuona kwamba na sisi kwa sasa hivi hapa Zanzibar kuna wizara ambayo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, ameipa kitengo chake maalumu na akaiwekea kwamba hii itakuwa ni wizara ya uchumi wa bluu tu. Haya yote yanakwenda sambamba na kuonesha kwamba kwa namna gani tunaweza kujikita katika masuala mazima ya mapato, lakini na kuweza kuitangaza nchi yetu hii ya Zanzibar. Kwa hiyo niseme ugeni huu hamkukosea kuona kwamba tunakwenda kutembelea Zanzibar, lakini tunakwenda kwenye uchumi wa bluu. Hii inaonesha dhahiri nia thabiti alionayo kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwamba sasa tunakwenda kuwa na kuonyesha namna ya hali halisi ya Zanzibar na mandhari ambayo mmeyaona. Nadhani na nyinyi mtakuwa mabalozi wa kwenda kuielezea Mafia na mote mle ambapo mtakuwa mnapata fursa kwa namna gani Zanzibar tulivyojipanga kuhusu huu uchumi wa bluu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Mafia Mohamed Rashid Ali amesema utalii wa kisiwani Mafia ni mchanga, wanahitaji uzoefu wa hali ya juu ili kutanua sekta ya utalii kisiwani humo.
Pamoja na sisi wenyewe kutanua, kupata exposure, lakini kubwa lilikuwa ni hilo, kujenga mahusiano, kujifunza kuhusiana na uchumi wa bluu. Na kiukweli mpaka sasa hivi kama ziara, kama timu tume meet expectation. Tume meet expectation kila sehemu tunayoenda tunaona, yani utazani tunasema kwamba tungeanza hapa alafu tungekuja pale. Sasa hivi tumechelewa kidogo, haikuwa kwenye ratiba. Lakini huyu bwana kwa sababu yeye anavijua vitu vizuri, alitunongoneza nongoneza uwepo wa nani mamlaka ya Bahari Kuu, tukasema hebu tupitie kidogo. Sasa alivyotupitisha na yeye akatoa vitu tukaona kama yani na venyewe tunavihitaji sana.
Naye mkurugenzi mtendaji wilaya Mafia Kasim Sefu Ndumbo ameomba kuunganishwa na miji mingine kwa lengo la kuimarisha utalii na kujifunza zaidi jinsi ya kuwavutia watalii kutembelea kisiwani kwao.
Niseme meneja hapa, mkurugenzi ametufanya vitu vikubwa vikubwa mno kiasi kwamba tumejifunza vile ambavyo hata hatukutegemea. Hii ziara ilikuwa tupange wiki mbili tugawe, nyingine tutembee, tuje kuwatembelea ndugu zetu, nyingine tufanye mambo ya elimu, lakini mambo yametubana. Tumekuja kwa muda siku 4 tu, ilikuwa tukae wiki mbili, sasa tuzigawe. Kwa hiyo tutakuja kuwasalimia, tutakuja kuchokoza ugomvi. Next time tukija tutapanga ratiba sasa maalum, tutatembelea manispaa na halmashauri zote, kwa sababu lengo ni kujifunza, kugawana, kubadilishana uzoefu. Ilikuwa tukae hapa siku nzima tusikize nyinyi mnafanyaje kuhusu mnakusanyaje mapato, sisi tunafanyaje kule, na changamoto zote tuwe tuna share pamoja, tuje na kitu kimoja. Halmashauri ya Mafia tumekuja tumefanya harakati kubwa zaidi. Sasa lakini hatujatosheka, tukasema twende tukutembee, tuone zetu tunafanyaje, tumekwama wapi, tunataka tupige hatua ya juu zaidi. Lakini pia kama wasema wenzangu, sitaki nirudie zaidi, sisi ni watalii, lakini bado tupo bikira zaidi. Tunahitaji uzoefu ili kupanua wigo wa utalii wetu katika kisiwa chetu cha Mafia, bado kibichi mno kupita kiasi. Kwa hiyo nyinyi mmetanuka kupita kiasi. Tumetembea kote. Kwa kweli tunawapa big up, big up kubwa, na sisi tungetamani tufikie angalau robo ya hii mliokuwa nayo nyinyi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, Halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.